Hii inasababishwa nini? Hii inasababishwa na wazazi wengi kuwa bize na wazazi kutokuwa karibu na watoto wao. Mzazi unaweza ukawa bize, lakini ni muhimu sana pia kuwa karibu na mwanao.
Hivi tunapozungumza ukaribu ni vipi?
Kwa
Yule mtoto yuko ndani ya nyumba.
tunapozungumzia ukaribu ni kwamba kwa kawaida mzazi angalau unapokuwa unatoka kazini au kama baba na mama wote mnafanya kazi, lakini ni vizuri zaidi kwamba muwai kwa ajili ya kuweza kukutana na watoto wenu. Mtoto anahitaji furaha ya baba na mama, lakini kama mzazi utakuwa unatoka kazini usiku unamkuta mtoto amelala, hapa katikati amehudumiwa tu na labda na mfanyakazi wa ndani, hiyo ni hatari sana, kwa sababu kwa kawaida mtoto labda mwalimu anakaa na mtoto kuanzia labda asubuhi saa 1 mpaka saa 8 au mpaka saa 12, lakini baada ya pale baada labda ya saa 10 na kuendelea ni jukumu la mzazi kuhakikisha kwamba mtoto yuko wapi. Mzazi unamwachia mtoto, unampa uhuru kupitiliza mpaka mtoto anakuwa na muda wa kwenda kucheza sui magemu, mtoto kwenda kwenye vibanda vya video sui kuangalia sinema. Huu uhuru anaopata huyu mtoto anaupata wapi? Hii ni kwa sababu mzazi hauko karibu na mtoto. Na vile vile mtoto kwa nini hatoi taarifa kwako wewe mzazi kwamba mimi nafanyiwa mambo haya na haya?
Kuna vitisho, huyu jamaa alitoa vitisho, nitakuua au wote tutafungwa jela.
Ni sawa kabisa.
Alikuwa kisaikolojia kwa mtoto, unajua akifanyiwa, akiambiwa kwa level ya mtoto inakuwa ni kitisho.
Naweza nikakubaliana na hilo, lakini kama mtoto umemjengea misingi ya hii inayozungumzia ya kuwa ukaribu naye, kwamba mtoto mzazi unapokuwa mbali na mtoto ni pale ambapo yani uonani na mtoto wiki nzima. Sasa mtoto huyo anapofanyiwa mambo kama hayo na vitisho kama hivyo, akamueleze nani? Akamueleze binti wa kazi, wakati baba na mama ampo. Mwezi mzima baba hauonekani, mtoto hajui sura ya baba, mwezi mzima unapotea. Haya, mama ndiyo sawa, majukumu ni mengi, lakini bado upati muda wa kukaa na mtoto. Unajua mtoto ukiwa naye karibu, mtoto ni rahisi sana akakueleza mzazi, kwa sababu uko naye karibu. Ni rahisi sana akakwambia kwamba nimekutana na 1 2 3. Wewe hujaona watoto wanatoka shuleni wakikutana na hiki na hiki lazima waje kusimulie.
Yeah.
Hata kama kulikuwa na wageni, alikuja mtu nyumbani, mtoto ukiwa naye karibu lazima akwambie tu kwamba mchana kulikuwa na huyu na huyu.
Alikuja fulani,
Yes. Kwa sababu lakini hii kukaa muda mrefu, wiki, wiki mbili, hujakutana na mtoto wako, hujajua ametoka wapi. Unajua iko hivi, familia nyingi zinapotea kwa sababu ya kutomwekea ratiba mtoto. Watoto wengi wanafanyiwa vitendo hivi viovu na mzazi kuto kujua. Hii yani ukubali usikubali ni kwa sababu mzazi uko mbali, hujamwekea ratiba huyu mtoto.
hakuna ratiba. Tuchukulie ratiba. Ratiba, kuna ratiba ya kwenda shule.
Ndio.
Inapoisha ratiba kwenda shule, tunatakiwa tuweke ratiba za aina gani nyumbani?
Baada ya ratiba ya shule, mzazi unatakiwa umwekee ratiba mtoto, na hiyo sheria ambayo umemwekea mtoto ni jukumu la mzazi kuisimamia ile sheria. Mfanyakazi wa ndani hawezi kuisimamia ile sheria, kwa sababu wewe baba au mama ni rahisi kushirikiana mkaisimamia ile sheria kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapotoka shuleni basi lazima afanye 1 2 3, labda afue nguo zake za shule. Baada ya kufua nguo zake za shule, mtoto anatakiwa labda apumzike, na baada ya kupumzika basi labda afanye homework zake za shuleni.
Afanye homework,
Na baada hapo kuna ratiba kadhaa kadhaa ambazo mtoto umemwekea, ambazo zinamdhibiti huyu mtoto.
akaoshe vyombo, akafanye hivi, akafanye hivi, kwenda kusali kuna.
Yes, zinamdhibiti au tu.